Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye siku ya 18 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wasikilizaji wetu wote, na hongera na pongezi kwa masuala mengi munaotutumia. Jazakumullahu khairan. In dalla ala shay'in, ikiwa yajulisha chochote hakuna lingine lajulisha ihtimamu ya kutaka kujua mwelekeo wa dini yenu. Mungu awajaze kheri na endelea kuuliza, kwani mwanielimisha kwa maswali yenu na vile vile mwaelimika kwa majibu na teleza zozote za kibinadamu. Nikiwa na hakika nasikilizwa na wasomi wa kunizidi, sikukusudia, na ana haki mtu kurekebisha pahala popote ambapo nimeteleza insha Allah. Suala linauliza, tutaswali vipi swala ya Idi kwenye zama hizi za corona? Tayib, swala ya Idi kama dharura zilivyosimama ya kuswali faradhi majumbani, basi ya sunna mimbabi aula. Kwa hivyo swala ya Idi majumbani insha Allah, maana huswaliwa Idi manyumbani kwa mwenye kupitwa na swala ya jamaa, na swala hii ni mustahaba inda jumhuri alulama, na rai hii ameichagua Ibn Baz na Al-Fauzan rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo itakuwa mimbabi aula, asipomakinika kutekeleza kwa jamaa uwanjani, basi aitekeleze nyumbani insha Allahu taala, hususa kwenye hali zetu hizi zilivyo kwa wakati tulionao ambao hatari inazidi kuendelea. Na mwenye kuiswali swala ya Idi nyumbani ataswali tu bila ya khutba insha Allah, lianna alkhutbata sha'nu al-imam au man yanubuhu, kwa sababu khutba ni jukumu na ni jambo la imamu ama naibu wa imamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Huu bwana uliza, eti Ramadhani tarehe 15 kutashuka jiwe, wengine wasema kutashuka nyota, ni kweli haya shekhe? Hakushuki jiwe wala hakushuki nyota, maana tarehe 15 imetupicha, hakukushuka chochote kati ya mawili hayo. Na kama kulikuwa na utaratibu wa kuwa kutashuka chochote kati ya mawili hayo, tungepata habari kwa kitabu cha msingi, maneno ya msingi ya ukweli ambao ni Qur'ani tukufu, ama sunna iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hatukupata lolote kati ya vitabu viwili hivyo, maregeo ya msingi mawili hayo, basi tunajua tu ni propaganda ama kutegemea hadithi mbovu ambazo si sahihi, ama katika tahfash tu na balaa hizi za mtu kurengwa kwa korona, basi mtu akashopokwa kunena na maneno hayo ambayo ma anzalallahu biha min sultan. Wallahu alam. Mwingine asema, nikitoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nikanuia ndio zakatul fitri, yatosheleza? La, haitoshelezi, kwa sababu kila amali kwa nia, na ile nia ni sadaka wewe waitoa. Kwa hivyo la tujziu, haitoshelezi, utalazimika utoe wewe zakatul fitr. Tayib. Swala jingine, je, kama nimechoka na mume kwa tabia zake mbovu, nikaomba talaka hadi nikurubie kuinunua, akikataa yote hayo, nikaenda zangu kwetu, ni sawa? Ukishindwa na tabia za mume mbovu kama ulivyozungumza, na wewe ndio unaijua hiyo hali kuliko mwingine yoyote, hapo tayari ndhara, watu hawatangamani katika ndoa kwa lengo la kudhuriana, Na tabia mbovu hurekebishwa. Ikishindika kurekebika na uzito unaojua ni wewe uliolewa, basi tukua ahlu salaha uende wakanene naye. Likishindikana, nafikiri kwenda kwa kazi itakuwa ni bora, atakupa mwelekeo kuliko kushupuka kwa uvio kwanza kukimbia, kwa sababu asiji kukushikia huja. Ndiyo tabia yako ni mbovu, lakini sikukwambia utoke bila idhini. Unajua mara nyingi yaweza kupitika uchali kinamna hiyo, ukadhulumika kwenye kosa la mume. Kwa hivyo kabla hujafanya haraka kukimbilia nyumbani, nenda kwa kadhi umwelezee hiyo tabia, asa akakupa mielekeo ambayo ni muafaka. Wallahu alam. Je, auliza, swala ya tarawehe kwa uchache ni rakaa ngapi? Juu ya kuwa tumeliuliza, pengine hakupata kusikia jibu, ameuliza tena, huru uliza tu insha Allahu taala. Swala ya tarawehe ilivyosihi ni 11 pia 13, yani pamoja na witri 11 na 13. Lakini wanavyoni wetu waheshimiwa wasema mlango wa kisimamo cha usiku ni mlango mpana sana, yategemea nguvu zako na nishati zako inshallah. Lakini aula uchache wake ni huo 11, ndivyo ilivyothubutu kabisa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwingine anauliza, naomba jibu kwa swali hili. Je, ni wajibu ukitaka kushika mswahafu kwa kusoma Qur'ani kutia udhu kwanza? Iwapo nimeushika mswahafu nikasoma Qur'ani kisha udhu wangu katanguka kwa kutoa upepo au niende haja ndogo, lazima nitawadhi tena? Naam, ulama wetu wasema anaposoma Muislamu Qur'ani na akawa na hadathi ndogo, si hadathi kubwa, kwa sharti ya kutougusa ule mswahafu, hilo la juzu kwanza, wasema hivyo, hasa ikiwa kwa malengo ya kufundisha ama kutaka kuizingatia ile Qur'ani, udhuru huo ukakubalika, likajuzu kusomwa kwa Qur'ani kwa ijma'i ya ulama. Isipokuwa ubora zaidi ni mtu kusoma Qur'ani hali ya kuwa na tahara. Imamu Nawawi asema ajma'a almuslimuna, wamefanya ijma'i Waislamu ala jawazi qiraati alqur'ani, kwa kujuzu kusoma Qur'ani lilmuhdath, kwa yule aliyepata hadathi, wal afdalu an yatatahhara laha, lakini lililo bora zaidi ni mtu kujitwahirisha kwa ajili ya kuisoma hiyo Qur'ani. Ama kuhusu kuigusa ile Qur'ani haijuzu isipokuwa kwa tahara biijma'i al-a'immati al-arba. Sasa tawadha usome Qur'ani, ukitanguka udhu kwa lenye kutangua udhu, ubora zaidi ni kwenda kutawadha. Ikiwa wajifundisha ni mwanafunzi, basi wapewa udhuru huo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, ustadh, mtu amekufa siku ya 5 Ramadhani na hakuwahi kufunga hata siku moja kwa sababu ya ugonjwa, vipi hukumu yake kwa hizo siku 5? Mgonjwa akishindwa kufunga na ugonjwa wake kule kulemewa kwake na ugonjwa ukaungana ukaendelea mpaka kufa, basi hana wajibu wa kulipa wala kafara tena inda ammati ulama, kwa sababu ni faradhi ambayo hakutamakani kuitenda kwake mpaka akafa ikapomoka. Lakini udhuru wake ukiondoka na akamakinika kufunga, asiweze kufunga mpaka akafa, ut'ima anhu muddun min ta'am, atatolewa chakula mfucho kwa ukaribu wa kilogramu 750 kila siku, kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, man mata wa alayhi siyam, yoyote mwenye kufa na akawa na saumu, falyut'am anhu makanu kulli yawmin miskin, basi atolewe chakula, yeye atolewe chakula pahala pa kila siku aliyoacha apewe maskini.
Ni hadithi aliyopokea Ibnu Maja. Wa hadha madhhabu akthar alulama, na haya ndio madhehebu ya wengi katika wanavyoni. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwingine anauliza, je, ikiwa umeamka daku na uko kwa meza bado wala, ghafla muadhini wa pili ukaadhiniwa na bado chakula nusu kwa sahani, itakuwaje? Unaendelea ama utakataa kula? Tutalijibu hili swala kwenye kikao chetu cha pili insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.